Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi naona mastaa wameamua kuweka wazi mambo ya kishirikina ambayo yanaendelea katika maisha yao. Wameamua kuweka wazi kuhusiana na waganga, jinsi gani ambavyo wameingia au wapo katika maisha yao. Sasa hivi bwana, naona issue za uchawi zimekuwa ni wazi kabisa, open.
Ya, yani issue hiyo ni issue za kibiashara. Unajua mimi naamini sana hata maduka maduka hata Wahindi au maduka Kariakoo mle ukienda wapi lazima kuna wanafanyaga makafara.
Mm. Mm.
Kuna makafara unakuta mtu anachinja mbuzi live pale nje. Mbuzi anachinjwa pale, unajua ndo mambo ya ajabu, afu unakuta damu inafagiliwa kwenye maduka mle ndani. Yani kwa hiyo ni kawaida sana, ni mambo ya yani utasemaga ni personal issue, maana yake ni vitu ambavyo kila mtu anavifanya.
Mm.
Sio kila mtu, ila watu ambao wanaamini katika kwamba hivi mimi lazima ni kufanikiwa kwangu mpaka nipitie dawa wanayafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni siri zamani sana mtu anakuwa anafanya, ila ilikuwa inakuja kuonekana ni public. Mtu kwa mfano msanii akilogwa anakuja anasema bana, mimi kuna msanii ananiwangia.
Mm.
Nakumbuka zamani sana Diamond alipotoa wimbo mmoja unaitwa Mbaga nini ule Mbagala ambao alifanyaga remix Tanzanite, akatoaga yeye Chawi na Wanga.
Yeah. Akatoa uchawi na wanga. Mm.
Baada ya kuwa ametoa ile wimbo ikasemekana amemwibia Diamond. Yaani Diamond hiyo dogo kwanza, Tanzanite akasema kwamba Diamond ndo kamwibia.
Mm.
Umeona?
Mm.
Diamond ameniibia muziki, Diamond akawa analalamika dogo ndo kanibia.
Mm.
Baadaye imeenda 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 dogo akawa amepotea, akawa ameugua, akaugua sana.
Mm.
Siku moja akiwa anafanyiwa, alikuwa ni Radio Free Africa ya Mwanza ile.
Mm.
Akiwa anajua babake anasema kwamba mwanangu amelogwa na msanii. Umeona? Mwanangu babake na Tanzanite ya analalamika mwanangu amelogwa na msanii mpaka sasa hivi ni mgonjwa.
Babake sasa Tanzanite.
Sasa watu wakasema, wakamuuliza ni msanii upi, akasema mimi siwezi kumtaja, ila ni msanii mkubwa.
Mm.
Watu moja kwa moja wakasema kwa sababu alikuwa na ugomvi na Diamond, itakuwa Diamond akafanyeje?
Kamroga.
Kamfanyia kitu kama kile. Baadaye iliende kakaa Tanzanite akapotea.
Mm.
Tanzanite amekuja kuonekana, alikuja kuonekana baadaye tena akapotea, amekuja kuonekana mwaka huu juzi tu hapo mwaka huu, yani mimi anakuja kusema bana Kikuyu ule wimbo kwa ni wa nani?
Mm. Juzi hapa
Wa Diamond.
kwa Mondi.
Mimi mwenyewe niamwaga tu kufanya remix.
Mm.
Unaona? Imeenda hizo issue za uchawi uchawi zile zikapotea.
Na huyo huyu Tanzanite tena alipotokea akasema kwamba ana wimbo ambao unaitwa Karantini.
Karantini, kipindi kile ndio karantini ya kina Diamond imetoka.
Toka
Ila akasema kwamba ile imetangulia tukiingia YouTube ukiangalia muda ya kwangu na Diamond ya kwake iko nyuma.
ya kwangu ndio ilianza. Mm. Kweli.
Ilikuwa tu ni issue moja, sio karantini ile ile, lakini ilikuwa tu ndo title ya nini, jina la wimbo.
La wimbo ya.
Ya ilikuwa sio karantini mazi kama yale yale mara king kili king no.
Mm.
Sasa imeenda tukaja kumwona tena sasa hivi huyu nani kabla dadake Diamond tulimuona Mario.
Dadake Diamond. Juma Lokole.
Na no, Mario kwamba wasanii wenzangu hebu acheni mambo ya kulogana.
Ah, Mario aliyesema kwamba jamani tunarogana sana bwana.
Sio ushikaji watu wafanyana hivi, umeona?
Mm.
Nikaja nikamuona Mwijaku akaandika kwamba siku huyu msanii wenu aliandika siku huyu msanii wenu akija kufunguka ambayo anayowafanyia wasanii wenzake, ambao ilikuwa ni analengwa sa Diamond, kwamba siku huyu msanii wenu akija kufunguka sasa anayowafanyia wasanii wenzake, padri atashikaga, akapost, aliweka picha ya padri fulani, kuna mtu anasimulia au padri kajishika hivi kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Padri atakuwa atashika kichwa kama alivyoshika huyu jamaa. Kwa maana yake inaonekana labda ni vitu fulani ambavyo vinaendelea vya uchawi.
Ni uchawi uchawi.
Nikakumbuka tena baada ya kusema vile, nikakumbuka ile kauli ya Alikiba alisema kwamba hivi kwenye siwezi kaja kwenye show yako, hii ni show ya Penseli, siwezi kaja kwenye show yako kwa sababu nikisema nifungue kama vitu ambavyo unavyonifanyia hata kuna mtu atakayeingia kwenye show yako.
Eh. Eh.
Unaona, maana yake kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea, je, ni vya kichawi au ni nini?
Eh. Eh.
Umeona? Kwa hiyo tunaanza
Eh. Inawezekana Alikiba anapambana na majini kule.
anakutana labda unaenda kwenye show unakutana na ng'ombe imejipanga kwenye jukwaa, unashuka chini, unashuka chini unakutana na mbuzi na kuita Alikiba njoo hapa, unakimbia bafu unakutana na nge. Kwa hiyo ni hali ngumu sana. Kwa hiyo inaonekana ni vitu fulani ambavyo ni issue ya nyota.
Eh.
Kwa Juma Lokole pia tukaja tukamuona akasema kwamba nani Alikiba na Harmonize siku ya msiba tunashukuru akwenda kumshika mkono Diamond msanii wetu kwa sababu angeleta mambo ya kishirikina.
Mm. Angeondoka na nyota yake.
Angeondoka na nyota, mambo ya dawa. Sasa tunakuja kusema kwa hiyo manake ni issue ya dawa tu, sasa hivi ni issue ya dawa.
Ni waganga tu.
Waganga tu. Tukamuona tena huyo akasema kwamba nani mbona Juma Lokole akasema kwamba akauliza mbona Lava Lava yeye hasikiki kwenye ramani, eh?
Juma Lokole huyo huyo. Mm. Mm.
Yaani Lava Lava yani hatumuongelei wala mbinguni.
Hayupo duniani wala mbinguni, Mwijaku anasema.
Mwijaku anasema mbona yeye haonekani sana vipi? Alichokisema ni kwamba ndugu yangu bana, inabidi nije nimpeleke kwa mganga wangu mmoja fulani hivi labda anaweza kumbusti. Unaona?
Mm.
Kwa maana yake ni issue, kumbe ili kuweza kutoboa Ni waganga.
Akasema hapa unadhani basi kuna issue?
Hapa mjini tunazidiana waganga.
Ni kuzidiana waganga tu. Ukimwona mwenzako katoboa, jua amepata tu mganga ambaye yuko vizuri.
Sasa ndio unapoanza kwenda kwa mganga ndio unaanza kuibua mambo mengine. Esma mwenyewe pia akasema kwa dadake Diamond akasema bana, mimi kwa biashara yangu bila kwenda kwa mganga siwezi.
Dadake Diamond kwenye biashara yangu bila kuroga hauwezi.
Kwa lazima tuseme ukweli, mimi kwa mganga naenda.
Lazima tuseme ukweli.
Sasa ile issue ya kwamba
Manake unaweza ukaenda wewe ukatoka nyumbani akili yako inasema bwana mimi naenda kwenye duka la Esma, kumbe ni dawa.
yeah. Kwa yani wanacheza na dawa. Nikakumbuka kitu kimoja kwamba unajua Bagamoyo sana watu tunasemaga na sema kuna waganga sana. Nikakumbuka siku moja siku ya Hamisa baada ya kuwa amesema vile kwamba sisi bana mambo ya dawa lazima. Hamisa siku amenunua gari, ile gari akampongeza Esma, anakuja akacomment pale akasema he, si ni nini uso, akasema nitakupitia nikupeleke kule tunakoendaga. Nikakumbuka wanakoendaga kule hao wote tunafanya biashara, hao waenda kwa mganga.
Alafu Esma pia na Hamisa pia mambo ya matunguli, si
Sana, alafu ushapata skendo na Diamond kama unaniloga unaniendea kwa mganga.
Yani mimi unaniendea kwa mganga, mimi tutaona.
Unaniendea kwa mganga mimi. Vitu kama vile. Kwa manake ni vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo
Anasema zungusha kitandani uonekane, fanya manjonjo sio unaenda kuroga.
kana fujo. Sio unaenda kuloga vitu kama vile. Kwa bana issue ya dawa zipo na issue unapoanza kulogana, kwa unajikuta msanii labda alikuwa na nanili anafanya kazi vizuri, alafu anakuja unamloga mwenzako au unamchukua nyota yake.
Tunguli manake.
Ndio maana Marioo alilalamika bana, wasanii tupunguzeni kulogana. Umeona?
Hata Vanessa tunamuona.
Vanessa pia akasema kuna uchawi ndani yake kwenye mziki wa Kitanzania kuna kulogana, mtu anaona anapita ana perform fresh, unaanza unamtengenezea dawa ili ashuke chini.
Kwa hiyo kina Harmonize hao wanacheza na dawa.
Ili uweze kufanikiwa utakiwa ucheze na dawa. Hiyo yani ni kama hiyo ni kinga.
Kwa Tanzania yetu hii sasa hivi.
Mimi nasikia yuko Ulaya kweli kuna mambo kama haya kweli, eh? Chris Brown unamkuta amekwisha kwenye chungu, usia na chungu cha moto, anapigwa nini?
Ulaya.
Anafukizwa nyungu. Kweli inawezekana hiyo?
Anapigwa dawa za kutosha.
Anapigwa dawa za kuzidi. Sasa sijaelewa kama nao wana mambo kama, lakini kibongo bongo hata hivyo msanii kuweza kumaintain status kwa miaka 10 na kitu kwenye game, lazima kuna watu wanakuona wanatamani mbona huyo yuko hivi, tumjaribu, unajua ana nini yeye kwanza, kwa nini anakuwa tofauti?
Ucheze na dawa. Yeah. Kwa kama uko ovyo, napigwa chini.
Lazima upigwe chini. Kwa kina Mondi wana
Nasikia Nigeria kule ndo kuna dawa za hatari. Kwa alafu sasa hivi Mondi ndo anaongoza kwa kuwa na nini wale maviews wengi, anaongoza kimziki.
yani kule
Kwa hiyo lazima pia wameshaga cheza naye.
Nigeria wale lazima wapelee. Kwa sababu yule Mondi yani yule anaweza kutafuta hata dawa ya nchi nyingine kabisa, hata ile Taiwan, nchi ya Taiwan ha. Yani zile nchi ambazo ziko China, unajua China inasemekana ndo nchi ambayo kidogo teknolojia ya dawa ni hatari sana yani duniani.
Sio Nigeria.
Nigeria watoto hao. Yani duniani kwa issue mitishamba nini?
Ndio maana wala anga ni tabu hata kujenga madaraja yaliyoshindikana.
Yani wale hata yani kitu chochote kusema huu mti unahama dakika 4 unahama. Kwa Wachina ni hatari sana.
Kwa hiyo vizuri.
Wachina yani kwa Afrika labda Nigeria tunaweza kusema ni wataalamu kidogo wa madawa, lakini China
Kwa unakuta Mondi ameshagazama tu huu yani huko.
Xinhua nimesha huko kitoko Xinhua, nchi zile za ndani ndani. Kwa lazima vijijini kule ndani.
Kwa nazama China alafu vijijini.
Sasa Nigeria atakweza wapi? Kwa kifupi ni kwamba dawa zipo na watu hao wasanii wanalogana kweli. Marioo alilalamika.
Dadake Diamond bwana, mimi alinishangaza bwana, anasema bwana mimi dawa lazima bwana.
Yeah, lazima atumie.
Huwezi kuendesha biashara bila dawa.
Yeah, of course.
Juma Lokole anasema hapa, unadhani hapa basi hapa kuna kitu hapa mjini?
Kwa yule kwa unakuja kuona Mbosso katoboa.
Tunazidiana waganga tu.
Mbosso kwao ni kibiti huko ndani huko. Kwa kule kuna waganga. Unaona?
Wako vizuri.
Rayvanny ni mtoto ambaye katokea kule Mnyakyusa kule ndani Mbeya kule ndani ndani kule kule ndani kabisa kule Lumango si huko inaitwaje kule. Alafu huyu hapa sasa Lava Lava
Hivi WCB yote si kwamba wanatibiwa na mganga mmoja?
amna. Hawezi akatibiwa na mganga mmoja. Hakuna mganga wa hivyo. Wote mlingane utajiri wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Kwa sasa hivi kokokoni kila mmoja na mganga wako.
Lava Lava sasa yule tunaanza kumwongea Lava Lava, yeye yupo mjini. Alafu yule mtoto ni wa dini sana. Yule isha waganga yeye haamini sana, unajua.
Kweli kweli.
Sasa yule inabidi naye afanyiwe maniaje niaje.
Kama Juma Lokole alivyokuwa amesema.
Kama Juma Lokole alivyosema mpeleke kwa mganga, yeye naye aweze kutoboa. Maana wenzake atakuwa watu wanahesabu hela. Zuchu huyu hapa sasa hivi mamaki kule Khadija Kopa yule kitambo sana kwenye harakati za magame kama anafahamu mwanangu wewe wewe unatembea na kadogo. Unakuta anatembea na ilizi na hema kama mbuzi kwenye paja. Zuchu hapo tunamchukulia poa, kumbe ana ilizi mgongoni kama nini na hema kama remote kubwa Nyama. Kwa mwisho wa siku bana ndio hivyo bana. Takuwa wasanii na yeye aangalie atazidiwa hela na Zuchu mtoto mdogo.